Mungu atubariki sisi sote pia kwa kuwa tumemwimbia na tumemtolea hizi sifa na shangwe anazistahili. Na si tupokee salimio za ndugu yetu Salomon kutoka Goma. Amesalimia kanisa ndani ya jina la Yesu Kristo. Basi tuombe ili muda huu ambao tumefikia ni muda mzuri, muda ambao tunajua shetani anapiganisha sana, lakini tuombe ili Mungu ashuke na yeye mwenyewe afanye kazi, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi. Tuombe. Baba na Mkombozi wetu Yesu Kristo, kwa kweli tulikuomba tukakuambia kwamba tunataka wewe mwenyewe ushuke na uongoze kila vipindi vyote vya maabudu ya leo. Sasa muda huu ambao tunafika ni muda mzuri sana, muda wa kusikia neno lako. Tumekuja hapa sababu tunataka tukusikilize wewe ukinena nasi. Tumekuja hapa tukuja kusikiliza mwanadamu. Tumekuja hapa ili tusikie neno lako. Sasa shuka Baba, na chombo ambacho tutatumia leo ukivike Roho Mtakatifu, ili wakati tutakuwa kinena na hii kwa kupitia hiyo chombo tuone kwa kweli ni wewe mwenyewe unanena nasi. Acha tubarikiwe na wewe, acha tuonywe na wewe, acha tukusikilize Bwana, sababu ni wewe tumekuja kusikiliza hapa. Tumeomba hii kwa machache ni katika jina la Mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen. Ndugu, tunakaribisha jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Please receive my greetings in the name of our Lord Jesus Christ.
Tafadhali mpokee salimio yangu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
May the Lord be glorified for those who have been enabled to come again this morning.
Na Bwana atukuzwe kwa wale ambao wamewezeshwa kuwa mahali hapa asubuhi ya leo.
Before I start preaching this morning,
Mbele nianze kuhubiri asubuhi ya leo,
I will repeat to those who may have already been informed,
nitarudilia kwa wale ambao wamepata habari tayari
and also inform those who may not be informed.
na kujulisha huenda wale ambao hawajapata habari.
The Church of Christ in the whole world is bereaved.
Na kanisa la Kristo katika ulimwengu wote iko katika kilio.
Yes.
Ndio.
The whole church of the world is bereaved
Kanisa la Kristo la ulimwengu wote uko katika kilio
because we have lost a very dear brother,
kwa sababu tumepoteza ndugu wetu wa thamani
a great believer of the Word of God,
na muamini mkubwa wa neno la Mungu
and also a great preacher of the Word of God.
na pia mhubiri mkubwa wa neno la Mungu.
Our brother Ewald Frank has passed away
Ndugu yetu Ewald Frank ametoka katika mwili
since yesterday,
tangu jana
around 6 o'clock our time.
pa saa 12 ya jioni, ndio katika wakati wetu,
Yes, 6 o'clock in the afternoon, yes. It was 5 o'clock in Germany.
ilikuwa saa 11 ya jioni huko nani Ujerumani.
So it has pleased the Lord to call him for retirement.
Ilimpendeza Mungu amuite ili aende kupumzika.
Amen.
Amen.
And for that event,
Na kwa ajili ya hiyo tukio
I would like to say two or three things.
nitasema mambo mawili ama matatu.
One,
Cha kwanza,
our brother has passed away.
ndugu yetu amefariki,
He was not raptured.
yeye hakunyakuliwa.
This is something that we need to know
Hiyo ni kitu ambacho tunahitaji tujue,
and that we can also repeat to our children.
na ile tunaweza kuirudia kuisema kwa watoto wetu.
It is not that The brothers in Germany were looking for him and they did not find him.
Si kusema ya kwamba wandugu huko Ujerumani walikuwa wanamtafuta alafu wakamkosa,
And they didn't find him. Maybe they found his Bible, maybe they found his passport, maybe they found whatever, and he was not to be found.
na kisha wakamtafuta hawakumpata. Huenda walipata Biblia yake au kitambulisho chake na kisha hawakumpata.
The brother has passed away.
Ndugu amefariki.
Amen.
Amen.
So if you hear people saying that he was raptured, it's a lie.
Na kama unasikia watu wanasema kwamba ndugu amenyakuliwa, mjue hiyo ni uongo.
If he had not been found anywhere,
Na kama hakupatikana mahali popote,
this morning we would be very concerned.
hii asubuhi kabisa tungelihusika na hiyo jambo.
We would have wondered what has happened.
Tungelipaswa kujiuliza ni nini imetendeka,
And we would have said, okay, maybe the rapture has taken place.
na tungeliweza kusema huenda kunyakuliwa imefanyika,
But the brother has passed away.
lakini ndugu amefariki.
Amen.
Amen.
So the reason for us to be here,
Sema sababu yetu kuwa hapa
it means that the rapture has not taken place.
ni kwamba kunyakuliwa haijafanyika bado.
So we must continue to prepare ourselves.
Amen. Ni kusema tunapaswa kuendelea kujitayarisha sisi wenyewe.
The second thing that I would like to say,
Na kitu cha pili ambacho nitaka niseme,
the passing away of this brother
kifo cha huyu ndugu
is also a sign for us that time between now and the return of our Lord is very short.
hii kifo cha huyu ndugu vile vile ni alama kwa ajili yetu ya kwamba wakati na kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni karibu.
Because this brother had a very, very important ministry for the church.
Kwa sababu huyu ndugu alikuwa na huduma ya muhimu sana kwa ajili ya kanisa.
Hallelujah.
Amen.
So Brother Branham has passed away,
Kusema ndugu Branham alifariki,
and he passed away after bringing the message that has brought us back to the doctrine of the apostles.
na alifariki akisha kuturudisha kwenye ujumbe ambayo ni mafundisho ya msingi ya mitume.
And this brother, when he was called, Brother Frank, when he was called,
Na wakati ndugu Frank aliitwa, Mungu alimfundisha, alimwambia ya kwamba
God told him that his ministry was according to Matthew 24, verse 45, 47.
huduma yake aliitwa kulingana na Mathayo 24 mstari wa 45 hadi 47.
And the Lord specified
Na Mungu alionyesha waziwazi, aliisema waziwazi kwa kipekee ndio
kwa kipekee that his ministry consisted of distributing the food that had been stored.
ya kwamba huduma yake ilikuwa inahusu kugawanya chakula ambacho ilikuwa imewekwa katika ghala.
And this food was the revelation of the Word of God according to the Bible.
Na hiyo chakula ilikuwa ufunuo wa neno la Mungu kulingana na Biblia.
And this revelation of the Word of God is what we refer to as the message of the end time.
Na hiyo ufunuo wa neno la Mungu ndio ambao tunaita ni ujumbe wa wakati wa mwisho.
Amen.
Amen.
The third thing I would like to say,
Kitu cha tatu ambacho nataka kusema,
the passing away of our brother,
kifo cha ndugu yetu
likewise the passing away of Brother Branham.
kama vile kifo cha ndugu Branham.
First of all, the passing away of Brother Branham
Cha kwanza, hicho kifo cha ndugu Branham
is a confirmation that Brother Branham was not the forerunner of the second coming of the Lord.
ilikuwa ni hakikisho ya kuonyesha ya kwamba ndugu Branham yeye hakukuwa mtangulizi wa kuja kwa pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
What the Lord had told Brother Branham is that his message was going to be the forerunner of the second coming of the Lord.
Ile ambayo Bwana alimwambia ndugu Branham, alimwambia kwamba ujumbe wake utakuwa mtangulizi wa kuja kwa pili kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
And that is very, very important
Na hiyo ni ya muhimu sana,
because many brothers were disappointed when they saw Brother Branham dying,
kwa sababu ndugu wengi walikatishwa tamaa wakati walipoona ndugu Branham anafariki,
because they thought he was the forerunner.
kwa sababu walifikiri ya kwamba yeye ndiye mtangulizi,
But the forerunner is the message.
lakini mtangulizi ni ujumbe.
Amen.
Amen.
Many brothers may be discouraged because of the passing away of Brother Frank.
Ndugu wengi nao wanaweza kukatishwa tamaa kwa sababu ya kifo cha ndugu Frank.
I was listening to Brother Kabanza a few days ago,
Nilikuwa namsikiliza ndugu Kabanza kunapita siku mchache, alikuwa akisema
and he was saying that one brother was saying
ya kwamba ndugu mmoja alikuwa akisema
that if Brother Frank dies,
ya kwamba kama ndugu Frank anakufa ama anafariki,
the day he hears that Brother Frank has died,
alisema kwamba hiyo siku ambayo atasikia kwamba ndugu Frank amefariki,
he will go back to go to drink and do whatever he wants in the world.
alisema kwamba atarudi katika dunia akunywe, afanye chochote anavyotaka.
That is a big mistake.
Hiyo ni kosa kubwa.
Amen.
Amen.
The Holy Spirit is the leader of the church.
Amen. Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wa kanisa,
The Holy Spirit worked in the prophet.
na Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani ama ilitenda kazi ndani ya nabii,
The Holy Spirit continued to work in the brother Ewald Frank.
na Roho Mtakatifu iliendelea kutenda kazi ndani ya ndugu Frank.
And the Holy Spirit will continue to work in the church.
Amen. Na Roho Mtakatifu itaendelea kutenda kazi katika kanisa.
And I'm saying this very well
Na hii naisema vizuri
because we as human beings, sometimes we set our own criteria.
kwa sababu sisi kama vile binadamu wakati mwingine tunaleta mawazo yetu wenyewe.
Criteria. How can I say? Huh? V?
Tunaweka vigezo vyetu kwa mtu.
Hii Kiswahili ngumu.
Yes, or our measurements. Our measurements.
Tunaleta vipimo vyetu wenyewe, tunapima wenyewe.
If I see this, so,
Sasa kama ninaona hii yani ni hivi,
you know me as I am here.
mnajua mimi gizi nini kwa hapa.
Some of you may know my weaknesses.
Wengi wenu wanaweza hawajui nani, wanaweza jua udhaifu wangu.
One,
Ndio
yes, I'm a weak person like you are.
mimi ni mtu mdhaifu kama nyinyi ni wadhaifu,
But I may be a reference for some of you.
lakini naweza kuwa yakini ama mahali, yani kielelezo kwa mtu kwa wamoja katikati yenu. Ndio.
In 2001,
Katika mwaka wa 2001
when the United Nations, the United States World Trade Center was tumbled down by terrorists.
wakati nchi ya Marekani, yani umoja wa Marekani iliangushwa na vita
No, terrorists.
na wa terrorist magaidi, ndio
Ilishambuliwa na magaidi
Those twin buildings,
hizo nyumba ama ghorofa kubwa kubwa
they were tumbled down by terrorists.
ziliangushwa na magaidi,
Bin Laden was behind that act of terrorism.
na Osama bin Laden alikuwa nyuma ya wagaidi, alikuwa akiwaongoza.
I was in Abidjan at that time,
Hiyo wakati nilikuwa Abidjan huko
in Cote d'Ivoire.
Ivory Coast.
Ivory Coast, yeah.
I was working there.
Nilikuwa natumika huko,
And one brother called me from Canada.
na ndugu mmoja akaniita toka Canada huko,
And he said,
na akasema,
"Ah, is it Brother Baseme?"
je, huyu ni ndugu Baseme ambaye naongea naye?
I said, "Yes, it's me."
Nikasema ndio, ni mimi.
I said, "Oh, thank God."
Ah, Mungu asifiwe.
And then I said, "Why?"
Na kisha nikasema kwa nini?
He said, "You know, me and Pauline, my wife,
Akaniambia, unajua mimi na Paulina mke wangu
When we saw what is happening in the US,
Wakati tuliona hiyo ambayo inatendeka huko Marekani,
we thought that the rapture has already taken place.
tulifikiria kwamba kunyakuliwa imefanyika tayari.
And I wanted to check by calling you.
Na nilitaka nijue kwa kukuita,
Because my wife and I said, well, let's call Brother Baseme.
kwa sababu mke wangu na mimi tulisema acha tuite ndugu Baseme, na kama hatumpate kwa simu basi hapo tumebakia.
If we don't get him, that means we are finished. Why?
Kwa sababu gani?
This brother and his wife,
Huyu ndugu na mke wake
I preached the word of God to them
niliwahubiri neno la Mungu na niliwabatiza,
and I baptized them. At that time, I was working in Guinea-Conakry.
na kwa ule wakati nilikuwa natumika huko Guinea Conakry,
That is where I met them.
na ni hapo ndio nilikutana nao.
It's a Rwandese couple.
Ni mke na mume ambao wanatoka Rwanda.
They come from Rwanda.
Wanatoka Rwanda,
But we worked together in Guinea.
lakini tulitumika pamoja huko Guinea.
Now, when I had baptized them, I left.
Wakati niliwabatiza nikatoka huko nikaenda.
I left and I went. And later on, they also went to Canada.
Baadaye sasa nao wakaenda huko Canada.
Now they are Canadians.
Sasa leo wanaishi Canada.
For this couple, I was a reference.
Kwa ajili ya hiyo jamaa mimi nilikuwa kielelezo, mfano.
And when they told me, I felt very, I don't know. I told myself, who am I?
Na wakati nilipokea hiyo simu yao, nikahisi ndani ya moyo wangu nikasema, mimi ni nani sasa?
Who am I to be a reference for these brothers and sisters?
Mimi ni nani ili niwe mfano kwa ajili ya hii jamaa ya ndugu na dada?
Do you get that?
Je, mnaelewa hiyo?
For many people, Brother Frank may be a reference,
Kwa watu wengi ndugu Frank anaweza kuwa ni mfano,
but Brother Frank is not the Lord.
lakini ndugu Frank si Bwana wetu.
Amen.
Amen.
He's a servant of God.
Yeye ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
With a service to do. He was given a service to do.
Alipewa kazi ya kufanya,
That service is the service of the Lord.
na hiyo kazi ni kazi ya Bwana.
The service is the service of the Lord.
Kazi ni kazi ya Bwana,
The church is the church of the Lord.
na kanisa ni kanisa la Bwana,
The word is the word of the Lord.
na neno ni neno la Bwana,
The program is the program of the Lord.
na mpango ni mpango wa Bwana.
Brother Frank did not know the day or the hour.
Na ndugu Frank hakujua siku na wakati.
Amen. He didn't know.
Amen. Hakujua.
Only the Lord knows.
Ni Bwana pekee anajua.
Amen.
Amen. Amen.
So don't be afraid.
Ni kusema msiogope.
Let us continue our preparation.
Acha tuendelee na matayarisho yetu.
Amen.
Amen.
The last thing I want to say,
Na kitu cha mwisho nataka niseme,
Brother Frank was not Joshua.
ndugu Frank yeye hakuwa Yoshua.
And I was discussing this about 2 or 3 weeks ago with a brother.
Na nilikuwa nazungumza hii mambo na kunapita wiki chache na wandugu. Ndio.
He called me, said, Brother Baseme, why do you not accept that Brother Frank is Joshua?
Huyu ndugu aliniita akasema, ndugu Baseme, kwa nini wewe ukubali kama ndugu Frank ndiye Yoshua wetu?
I said, he is not Joshua.
Na nikimwambia yeye si Yoshua wetu,
Because Joshua is the Holy Spirit.
kwa sababu Yoshua wetu ni Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. It's the Holy Spirit.
Amen. Yoshua wetu ni Roho Mtakatifu.
And I spent about 45 minutes or maybe 1 hour discussing with this brother.
Na nilipitisha karibuni dakika 45 huenda saa moja nikizungumza na huyu ndugu.
Many brothers and sisters believed that Brother Frank was Joshua.
Ndugu wengi na dada wengi waliamini ya kwamba ndugu Frank yeye alikuwa Yoshua wetu, lakini hiyo haikuwa sahihi.
But that was not correct. I wrote to Brother Frank myself.
Mimi mwenyewe nilimwandikia ndugu Frank, nilimwandikia barua
I wrote to him and I said, there are many brothers who have been talking left and right about you as Joshua.
na nikamwambia ndugu Frank, kuna wandugu ambao wameendelea kuandika huku na huku na kusema ya kwamba wewe ndiye Yoshua wetu.
Brother Frank told me,
Na ndugu Frank akaniambia
the only thing
Kitu kimoja tu ambayo ninaweza kusema
that I can say and that I always repeat,
na ambayo kila siku narudilia, kitu kimoja tu
the only thing is that my ministry,
ni kwamba huduma yangu ya kwamba Bwana aliniambia na sauti ya kusikika sana,
the Lord told me with an audible voice that my ministry is according to Matthew 24, verse 45 up to 47.
aliniambia ya kwamba huduma yako ni inalingana na Mathayo 24 mstari wa 45 hadi 47.
That is all.
Ina ndio yote nasimamia hapo.
Amen.
Amen.
So, we should not, sometimes
Ni kusema, unajua wakati mwingine
we want to force things.
tunataka tukaze vitu.
If you want to give water to someone,
Kama unataka kupatia mtu maji ya kunywa,
water is already good for that person.
kwanza hiyo maji ni ya mzuri kwa ajili ya huyo mtu.
Amen.
Amen.
Don't put sugar,
Usiweke sukari, usiongeze sukari kwa ajili ya huyu mtu, kwa ajili ya huyu mtu akunywe maji yako.
add sugar for that person to drink the water. Water is already good for that person.
Kwanza maji peke yake inasaidia huyu mtu,
The word of God is already good for us.
na neno la Mungu ni nzuri tayari kwa ajili yetu.
And the word of God is telling us
Na neno la Mungu liko linatuambia
that the topic of preaching,
ya kwamba mada ya mahubiri,
the topic of teaching
mada ya mafundisho ni neno la Mungu.
is the word of God. In the church, we only speak about Jesus Christ.
Katika kanisa tunazungumza tu kuhusu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Jesus Christ must be glorified in the church.
Yesu Kristo anapaswa kutukuzwa katika kanisa.
Jesus Christ has the first and the last place in the church.
Yesu Kristo yeye ana nafasi ya kwanza na ya mwisho katika kanisa.
Amen.
Amen.
And the Bible says that he will not give his glory to anyone else.
Na Biblia inasema, amen, ya kwamba yeye hatachangia utukufu wake na mtu yeyote.
Amen.
Amen.
Jesus Christ does not share his glory.
Yesu Kristo yeye hachangie utukufu wake.
Amen.
Amen.
The passing away of our brother
Sasa kifo cha ndugu yetu Frank ni alama, ni hakikisho ya kwamba yeye hakuwa Roho Mtakatifu, yeye hakuwa Yoshua.
is a sign, is a confirmation that he was not the Holy Spirit. He was not Joshua. Amen.
Amen.
So this is now a correction.
Sasa hii ni sahihisho.
Amen.
Amen.
So let us keep the word of God.
Tuache neno la Mungu
Keep, to keep.
ama tuchunge neno la Mungu
And continue to be prepared by the word of God.
na tuendelee kutayarishwa na neno la Mungu.
Amen.
Amen.
The plan is the plan of God.
Mpango ni mpango wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
I wanted to say those words
Nilitaka niseme hizo maneno
before we start.
mbele tuanze mahubiri.
We will read in Numbers chapter 16,
Tutasoma katika Hesabu sura 16 mahali tulisoma siku iliyopita.
where we read last time. Let us stand up.
Tusimame.
Numbers 16.
Hesabu 16.
We read verse 3.
Tasoma mstari wa 3.
They gathered, verse 3, and said to them, "You take too much upon yourselves, for all the congregation is holy, every one of them, and the Lord is among them. Why then do you exalt yourselves above the assembly of the Lord?"
Wakaja kama kikundi kuwapinga Musa na Haruni, wakawaambia, ninyi mmejitukuza sana, kusanyiko hili lote ni takatifu, Kila mmoja wao, naye Bwana yu pamoja naye. Kwa nini basi mumejitukuza wenyewe juu ya kusanyiko la Bwana?
Verse 4.
Mstari wa 4.
When Moses heard it, he fell on his face, and he spoke to Korah and all his company, saying, "Tomorrow morning the Lord will show who is his and who is holy, and will cause him to come near to him. That one whom he chooses, he will cause to come near to him."
Musa aliposikia jambo hili akaanguka kifudifudi. Kisha akamwambia Kora na wafuasi wake wote, asubuhi hii Bwana ataonesha ni nani aliye wake na ni nani aliye mtakatifu. Tena atamtaka mtu huyo aje kwake. Mtu yule ambaye atamchagua atamfanya kuja karibu naye.
We go to verse 19,
Tunako mstari wa 19
when we will stop at verse 23.
na tutasimamia kwa mstari wa 23.
19.
Tunaona mstari wa 19.
And Korah gathered all the congregation against them at the door of the tabernacle of meeting. Then the glory of the Lord appeared to all the congregation. And the Lord spoke to Moses and Aaron, saying, "Separate yourselves from among this congregation, that I may consume them in a moment." Then they fell on their faces and said, "O God, the God of the spirits of all flesh, shall one man sin, and you be angry with all the congregation?" So the Lord spoke to Moses, saying, "Speak to the congregation, saying, 'Get away from the tents of Korah, Dathan, and Abiram.'"
Kora alipokuwa amekusanya wafuasi wake wote kuwapinga Musa na Haruni kwenye mlango wa hema la kukutania, utukufu wa Bwana ukatokea kwa kusanyiko lote. Bwana akamwambia Musa na Haruni, jitengeni kutoka kwenye kusanyiko hili ili nipate kuwaangamiza mara moja. Lakini Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi na kulia kwa sauti wakasema, Ee Mungu, Mungu wa roho za wanadamu wote, utakuwa na hasira na kusanyiko lote wakati ni mtu mmoja tu ametenda dhambi? Ndipo Bwana akamwambia Musa, liambie kusanyiko, ondokeni hapo karibu na mahema ya Kora, Dathani na Abiramu.
Amen.
Amen.
Let us pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni,
we thank you for giving us this morning again an opportunity to come before you.
tunakushukuru kwa kutupa fursa ya kuona asubuhi ya leo na fursa ya kuja mbele zako.
We believe that you are among us this morning,
Tunaamini ya kwamba wewe ni miongoni mwetu asubuhi ya leo,
according to your promise to your church,
kulingana na ahadi ambayo ulipatia kanisa lako,
that when two or three are gathered in your name, you will be among them.
ya kwamba mahali wawili au watatu watakusanyika kwa jina lako, utakuwa miongoni mwao.
This morning, our hearts are hurt
Na asubuhi ya leo mioyo yetu imepigwa,
because of the passing away of our beloved brother and your servant, Ewald Frank.
mioyo yetu inaumia kwa sababu ya kifo cha ndugu yetu mpendwa na mtumishi wako ndugu Frank.
We thank you for the ministry that you had given to this brother.
Tunakushukuru kwa ajili ya huduma ambayo ulimpatia huyo ndugu.
We believe that this ministry was very important for us.
Tunaamini ya kwamba hiyo huduma ilikuwa kabisa ya muhimu kwa ajili yetu.
We believe that his passing away is according to your perfect will.
Na tunaamini ya kwamba kifo chake kinalingana na mapenzi yako makamilifu.
We are not with him this morning,
Sisi hatuko pamoja naye asubuhi ya leo,
but we are with you this morning.
lakini tuko pamoja na wewe asubuhi ya leo.
Continue your work among us, O Lord.
Endelea na kazi yako miongoni mwetu, e Bwana.
Continue to prepare us for your coming, O Lord.
Endelea kututayarisha kwa ujio wako, e Bwana.
And do not allow any discouragement among us, O Lord.
Na usiruhusu, e Mungu, kukatishwa tamaa yoyote miongoni mwetu.
And do not allow any confusion among us, O Lord.
Na Bwana, usiruhusu mchanganyiko miongoni mwetu, e Bwana.
Let our eyes be only set upon you, O Lord.
Acha macho yetu yakutazame tu wewe Bwana,
Because you are our Savior.
kwa sababu ni wewe Mwokozi wetu,
It is you who know us.
ni wewe ndio unatujua, ni wewe ndio ulituita,
It is you who called us. And we are being prepared as a bride for you.
na sisi tuko tunatayarishwa kama vile bibi harusi kwa ajili yako.
Bless everyone this morning.
Bariki kila mmoja wetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, amen.
In the name of Jesus Christ. Amen. Let us be seated.
Na tukae.
Last Sunday, we were talking about Moses
Asubuhi iliyopita, Jumapili tafadhali, iliyopita tulikuwa tunazungumza kuhusu Musa
and Aaron.
na Aruni.
And this passage that we read
Na hii sehemu ambayo tumetoka ambayo tulisoma
is showing the manner in which the Lord God was using his servants Moses and Aaron.
inaonyesha namna gani Mungu alikuwa anatumikisha watumishi wake Musa na Aruni,
But among the congregation,
lakini katika mkusanyiko
there arose some leaders,
hapo kuliinuka viongozi wamoja,
three main leaders,
wanaume watatu,
Dathan,
Dathani, Kora na Abiramu,
Korah, and Abiram, who told Moses and Aaron that they are taking too much importance among the congregation.
ambao walimwambia Musa na Aruni ya kwamba wamejitukuza sana katika kusanyiko,
And they wanted and they actually influenced a big number of the people of God to follow them in their rebellion.
na kwa kweli walishawishi watu wengi katika kusanyiko la Bwana ili wazushwe mbele ya Aruni na Musa.
And Moses and Aaron were afflicted in their hearts
Na Musa na Aruni walihuzunishwa sana ndani ya mioyo yao,
because the ministry that Moses and Aaron were carrying out,
kwa sababu huduma ambayo Musa na Aruni walikuwa wanabeba
it was not a ministry that they had given themselves.
hazikukuwa huduma ambayo walijipatia wenyewe.
The role that they were playing in the congregation,
Kazi ambayo walikuwa wanafanya miongoni mwa mkusanyiko
it was not an assignment that was given by themselves.
haikukuwa kazi ambayo walijipatia wenyewe.
They were acting with the authority given to them by the Lord.
Walikuwa wanatenda kazi pamoja na mamlaka ambayo ilipewa kwao na Mungu,
And they were leading the people of God according to the plan of God.
na walikuwa wakiongoza wana wa Mungu kulingana na mpango wa Mungu.
Amen.
Amen.
But these three leaders in the church,
Lakini hao viongozi watatu katika kusanyiko
they caused the rebellion.
waligeuka kuwa waasi,
And because of that, Moses and Aaron fell on their faces
na kwa sababu ya ile Aruni na Musa walianguka kifudifudi,
because they were afflicted in their hearts,
kwa sababu walihuzunishwa ndani ya mioyo yao,
looking at how badly these people these leaders had influenced the church.
Namna gani kwa njia mbaya au viongozi watatu walishawishi kanisa.
And the Bible says that
Na Biblia inasema
God told Moses and Aaron,
Mungu alimwambia Musa na Haruni,
separate yourselves from this congregation,
mujitenge na hii kusanyiko,
the whole congregation,
mujitenge na kusanyiko lote,
including Moses, including Dathan, Abiram, and Korah.
mujitenge na kusanyiko lote, pia na Datani na Abiramu na Kora,
And I'm going to destroy them.
na mimi nataka kuwaharibu wote.
When Moses and Aaron heard this,
Na wakati Musa na Haruni walisikia ile,
this is when Moses and Aaron went to God and said, Oh Lord,
na ni kwa hiyo wakati ndio Musa na Haruni walienda mbele za Bwana wakamwambia, "E Bwana,
because of these three leaders,
kwa sababu yao viongozi watatu tu
are you going to destroy the whole congregation?
unaamua kuharibu ama unataka uharibu hii kusanyiko yote."
The rebels are these three men.
Waasi ni hao wanaume watatu.
Yes, they have influenced the whole congregation.
Ni kweli wameshawishi kusanyiko lote,
But this congregation,
lakini hii kusanyiko,
do not destroy the whole congregation
usiharibu kusanyiko lote
because of these three men.
kwa sababu ya hao watu watatu.
Hallelujah.
Amen.
They spoke to God.
Wakasema na Mungu.
And when we go to verse 23,
Na wakati tunaenda kwa mstari wa 23,
we see that the Lord God changed his position vis-a-vis his decision.
tunaona Mungu hapa alibadilisha msimamo yake kulingana na kusudio lake.
So verse 23 said,
Mstari wa 23 unasema,
so the Lord spoke to Moses saying,
ndipo Bwana akamwambia Musa akasema,
speak to the congregation saying.
liambie kusanyiko na useme.
Amen.
Amen.
Speak to the congregation.
Sema na kusanyiko,
I'm giving the congregation one more chance.
ninawapea ama ninapatia hii kusanyiko neema tena.
Speak to the congregation.
Sema na kusanyiko,
Speak to them and say, get away from the tents of Korah, Dathan, and Abiram.
uwaambie, ondokeni hapo karibu na mahema ya Kora, Dathani na Abiramu.
Amen.
Amen.
In verse 26, the Bible says,
Mstari wa 26 Biblia inasema,
and Moses spoke to the congregation saying,
Musa akalionya kusanyiko akasema,
depart now from the tents of these wicked men.
songeni nyuma mbali na mahema ya hao watu waovu,
Touch nothing of theirs, lest you be consumed in all their sins.
na wala msiguse kitu chochote kilicho mali yao, la sivyo mtafagiliwa mbali kwa sababu ya dhambi zao zote.
Amen.
Amen.
The first thing is that we see that Moses and Aaron were not convinced that it was a good decision for God to destroy the whole congregation.
Kitu cha kwanza tunaona ya kwamba Musa na Haruni hawakuhakikishwa kwa ajili ya Mungu kuchukua hiyo kusudio la kuharibu kusanyiko lote.
The second thing we see that when they spoke to God,
Kitu cha pili ambacho tunaona ni wakati walisema na Mungu,
God listened to them
Mungu aliwasikiliza
and God changed his position.
na Mungu akabadilisha msimamo wake,
And God told them, I have listened to you.
na Mungu akawaambia, nimewasikiliza,
Now go to the congregation
sasa muende mbele ya kusanyiko
and give them a second chance.
na muwapee neema ya pili, muwaambie wajitenge wenyewe
Tell them to separate themselves from the congregations of these three people.
katika mahema za hao watu watatu.
Whoever will do that,
Yeyote ambaye atafanya hivyo nitasamehe.
I will forgive.
Amen.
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 So Moses and Aaron went and spoke to the congregation.
Ni kusema Musa na Haruni walienda na wakasema na kusanyiko, na tunaona ya kwamba
And we see that in the same manner, Moses and Aaron convinced God.
kama vile Musa na Haruni Hakikishia Mungu.
They went to speak to the congregation.
Wakaenda kusema na kusanyiko.
When we go to verse 27,
Wakati tunaenda kwa mstari wa 27,
so they got away from around the tents of Korah, Dathan, and Abiram. Amen.
amen. Hivyo wakaondoka karibu na mahema ya Kora, Dathani na Abiramu.
The people, the brothers and the sisters who listened to Moses and Aaron,
Watu wa ndugu na wadada ambao walisikiliza Musa na Haruni
according to his advice for them to get away from the tents of these three rebels.
kulingana na hiyo onyo ambao walipatia kusanyiko ya kutoka katika hizo hema za Kora na Dathani.
Verse 27 tells us
Sasa mstari wa 27 inatuambia
that Moses and Aaron convinced the congregation.
sasa Musa na Haruni wakafikia kushawishi kusanyiko.
Amen.
Amen.
They convinced the congregation.
Walifikia kushawishi kusanyiko.
And they separated themselves from Korah, Dathan, and Abiram.
Na kisha kusanyiko likajitenga lenyewe na Kora, Dathani na Abiramu.
Amen.
Amen.
And we were talking about Moses and Aaron
Na tulikuwa tunazungumza kuhusu Musa na Haruni.
when we were focusing on the redeeming love.
Ilikuwa ni wakati tulikuwa tunakazia kuhusu hiyo upendo wa kukomboa.
Redeeming love.
Upendo wa kukomboa.
Moses and Aaron are for us an example of people who had that redeeming love.
Musa na Haruni wao wiko kwa ajili yetu mfano ya watu ambao wiko na upendo wa kukomboa.
Redeeming love is that love when it is poured into you
Upendo wa kukomboa ni hiyo upendo so, wakati imekushukia
and you see people who are running the risk of being destroyed
na unaona watu wiko katika hatari ya kuharibiwa
because they are doing something which is against the word of God.
kwa sababu wako wanafanya kitu ambacho kiko kinyume ya neno la Mungu,
You are afflicted in your heart.
hapo unahuzunika katika moyo wako
You do not laugh at these people.
na hauwachekelei
You do not go and start talking everywhere about these people.
na hauende sijui fasi yote na kuzungumza kuhusu hao watu.
You see these people on the wrong side
Unaona watu kwa upande mbaya,
because they are leading a life which is not according to the word of God.
kwa sababu wanaishi maisha ambayo ni kinyume ya mapenzi ya Mungu.
Maybe it is a brother or a sister who is leading the life of prostitution.
Huenda ni ndugu au dada ambaye anaishi maisha ya ukahaba,
Maybe it is a brother or a sister who is influenced by the alcoholics.
au ni ndugu au dada ambaye ameshawishi na pombe.
Maybe it is a brother or a sister who is really enslaved by the love of money.
Huenda ni ndugu au dada ambaye yuko katika utumwa wa kupenda pesa,
You see that this brother or this sister is really working against the law of God.
na unaona ya kwamba kweli kweli huyu ndugu dada anatembea kinyume ya sheria ya Mungu,
And you feel afflicted in your heart.
na unahisi huzuni ndani ya moyo wako,
And because of that affliction in your heart,
na kwa sababu ya hiyo huzuni ndani ya moyo wako,
that affliction that which is caused by the love of redemption that is in you,
hiyo huzuni ambayo inaletwa na hiyo upendo wa kukomboa ambao uko ndani yako,
you decide to fast
hapo unaamua kufunga hata chakula,
because you want to pray for this person.
kwa sababu unataka kuombea huyu mtu,
Because you are not happy to see this person being destroyed by God.
kwa sababu hufurahi kwa kuona watu gizi wataharibiwa na Mungu.
And you want to speak to God and ask God to give them a second chance.
Na kisha unamwendea Mungu, unamwambia Mungu awapee neema mara tena.
So you put your face on the ground.
Ni kusema unaweka uso wako ama unaanguka kifudifudi,
You put your knees on the floor.
unapiga magoti.
Maybe you move away from your mattress on your bed.
Huenda utaacha kitanda chako
And you put a mat on the ground.
na utaweka Nani mkeka ndio,
Because you want to pray for this person.
kwa sababu unataka uombewe,
You want to speak to the heart of God.
unataka useme na moyo wa Mungu,
You want to influence the decision of God.
unataka ushawishi kusudio la Mungu,
Because you know that God is not happy with the conduct of this person.
kwa sababu unajua kwamba Mungu hafurahie mwenendo wa hawa watu,
But you know that God is a God who can listen to prayers.
lakini na unajua ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye anaweza kusikia maombi.
You see the sinner on the wrong side,
Unaona mwenye dhambi kwa upande mbaya, na kisha unaona Mungu kwa ngambo nyingine,
and you see God on the other side, and you come in between.
na kisha unakuwa katikati yao, unakuja katikati yao,
You come in between. You become a mediator.
unageuka kuwa mpatanishi,
You look at the brother or the sister, and you see somebody who is perishing.
unamwangalia ndugu au dada, na huko unaona kabisa huyu mtu anaangamia, lakini unatazama Mungu
But you look at God, and you say, God can listen to me.
na kisha unasema Mungu anaweza kuni,
I know I can speak to God,
najua ninaweza kusema
and God can give this person a second chance.
na Mungu anaweza kupatia huyu mtu tena neema.
You pray for that person.
Unaombea huyo mtu.
Amen.
Amen.
This is only possible when the love of God is in you.
Hiyo inawezekana tu wakati upendo wa Mungu uko ndani yako. Amina.
Amen.
Amen.
When you see the plight of this person,
Wakati unaona
the plight, yes.
hukumu ya hawa watu,
You see the curse of this person,
unaona hii laana ya hawa watu,
and you say, let me try another chance.
na unasema acha nijaribu tena neema, acha nijaribu, acha nijaribu kuzungumza na Mungu.
Let me try to speak to God. God is a God, is a living God.
Mungu ni Mungu aliye hai, ni Mungu ambaye anaweza kusikia, ni Mungu ambaye anaweza kujibu.
He's a God who can listen. He's a God who can answer. And it's a God who can help this person.
Na unasema Mungu ambaye anaweza kusaidia huyu mtu,
Because the love of God is a redeeming love.
kwa sababu upendo wa Mungu ni upendo wa ukombozi. Amen.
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 It's a redeeming love.
Ni upendo.
This is what we read in John chapter 3, verse 16.
Na nini ndio tulisoma katika Yohana sura 3 mstari wa 16.
All these characteristics of God
Hizo aina zote za Mungu
are showing the love of God.
zinaonyesha upendo wa Mungu.
Amen.
Amen.
And John is saying, if we love God,
Na Yohana anasema kama tunafikia kupenda Mungu
it's because God loved us first.
ni kwa sababu Mungu alitupenda kwanza.
So if the love of God is in us,
Ni kusema kama upendo wa Mungu uko ndani yetu, hiyo upendo tulipata kwa Mungu.
we got that love from God. It is something we get from God.
Ni kitu ambacho tulipata kutoka kwa Mungu.
We cannot fabricate it ourselves.
Hatuwezi kujiundia hiyo sisi wenyewe,
And you cannot force somebody to demonstrate that love.
na hawezi kukaza mtu yeyote kuonyesha hiyo upendo.
Many times we make mistakes.
Mara nyingi tunafanya
We make mistakes because we want to force things.
makosa kwa sababu tunataka tukaze mambo, tunataka tujiundie mambo.
We want to fabricate things. If you have love for a brother
Kama una upendo kwa ajili ya ndugu na unataka kwenda kumtembelea ndugu kwa sababu unampenda huyo ndugu,
and you want to visit a brother because you love this brother, don't force others to go and visit that person.
wewe usikaze wengine ili muende kutatembelea huyo ndugu.
Do that.
Wewe ifanye wewe mwenyewe, na unaweza kuomba mwingine akusindikize.
You can ask somebody to accompany you. If I have time, I can accompany you.
Kama na wakati naweza kukusindikiza, na kama sina wakati, uende peke yako,
If I don't have time, go yourself, because you have the love of God.
kwa sababu wewe una upendo wa Mungu.
It is you who are led by that love.
Ni wewe ndio unaongozwa na hiyo upendo.
Don't force me, because if that love is not in me, I will go there and I will mess up your fellowship.
Usinikaze, kwa sababu kama hiyo upendo haiko ndani yangu, nitaenda hapo na nitaharibu hiyo ushirika wenu. Amen.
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 Do you get that?
Je, mnaelewa hiyo?
If you influence me
Sasa kama unanishawishi
and I am not in that mood,
na mimi siko katika hiyo hali
what you have, I don't have.
ile ambayo uko nayo mimi sina,
You have the redeeming love.
wewe una upendo wa kukomboa,
You have the brotherly love.
una upendo wa kindugu, lakini mimi sina hayo, na kisha unanikaza tuende na kuona ndugu, tuende na kutembelea dada, naweza kusindikiza, lakini wakati
But I don't have it. And you are forcing me to go and see a brother, to go and see a sister. I can accompany you, and when I am there, You are interested
Nyinyi mnahusika kabisa
by talking about the Lord God,
kwa kuzungumza kuhusu Bwana Mungu, upendo wa Mungu,
the love of God, how God is merciful,
namna gani Mungu ni wa rehema,
how God can change the circumstances,
namna gani Mungu anaweza kubadilisha hali,
how God can change a sinner into a holy person.
namna gani Mungu anaweza kubadilisha mwenye dhambi kumfanya mtu mtakatifu.
But me, I am not interested in what you are saying.
Lakini mimi sihusiki hata katika mambo ambayo unasema.
And because I'm not interested, I can be playing with my phone.
Na kwa sababu mimi sihusiki, naweza kuwa nikicheza na simu yangu, nacheza na simu na ninaona michezo hapa
I'm playing with my phone. There are games on the phone. You are there, you say, what, this brother?
na kisha unajiuliza huyu ndugu
What is he not interested in what we are saying?
kwa sababu gani yeye hahusiki kama na hii mambo ambayo tunasema?
He is not interested.
Yeye hahusiki
Because the anointing which is in with you,
kwa sababu hiyo upako ambayo iko pamoja nanyi,
the anointing of the Holy Spirit is with you.
hiyo upako wa Roho Mtakatifu iko tu na nyinyi, haiko naye.
It's not with me. Amen.
Amen.
And you are talking about God, but me, I'm looking, I'm trying to see what is wrong in the house,
Na kisha mnazungumza, lakini mimi niko najaribu kuangalia nini ndio kiko sawa katika hii nyumba,
what is not good in the house.
nini ndio si nzuri katika hii nyumba.
I can see insects in the house.
Naweza kuona kuna wadudu wengi katika hii nyumba,
Insect, vidudu.
vidudu ndio
I can see insects in the house.
naweza kuona vidudu
And the food
na chakula,
is not good.
na hii chakula si nzuri.
Me, I didn't like that food.
Mimi sipendaki chakula hii.
I didn't like that food.
Sikupenda hiyo chakula.
Me, I didn't like it.
Mimi sikuipenda.
Why?
Kwa sababu gani?
No, it was not very well cooked.
Haikupikiwa vizuri.
And it was not enough, by the way.
Na kwanza haikunishibisha.
That was your problem.
Hii ndio ilikuwa shida yako.
It's because the anointing which is with you, which is the anointing of the Holy Spirit,
Ni kwa sababu hiyo upako ambayo iko pamoja nanyi, ambayo ni upako wa Roho Mtakatifu,
and the anointing which is with me, are not the same.
na hiyo upako ambayo iko ndani yangu haziko sawa.
Amen.
Amen.
When God leads you to do something,
Wakati Mungu anakuongoza kufanya kitu fulani, wewe ukifanya.
do it.
Amen.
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 Don't force other people to do the same.
Usikaze watu wengine wafanye hivyo.
Amen.
Amen.
Don't force them.
Usiwakaze.
They will mess up your fellowship.
Wataharibisha ushirika wenu.
They will start talking about things which will not edify you.
Wataanza kusema mambo ambayo haitawajenga,
They will pay attention to things which are not edifying for you.
na wataweka makini yao kwa mambo ambayo wao haitakujenga.
They will be interested in talking about things which are not edifying for you.
Wataanza sema mambo ambayo haikujengi wewe.
Amen.
Amen.
The love of God comes into us through the word of God and obedience of the word of God.
Upendo wa Mungu inakuja ndani yetu kwa njia ya neno la Mungu na utiifu kwa neno la Mungu.
And now when we talk about the brotherly love,
Sasa wakati tunazungumza kuhusu upendo wa kindugu, hii upendo fileo, upendo wa kindugu
this phileo love, the brotherly love, it is a reflection of God's love.
ni onyesho la upendo wa Mungu.
Amen.
Amen.
Whether it is sacrificial love,
Haijalishi ni upendo wa kutoa,
it is God's love first.
ni kwanza ni upendo wa Mungu.
When we talk about the non-discriminatory love,
Wakati tunazungumza kuhusu upendo usiokuwa na upendeleo, hiyo upendo ambayo inakuongoza
that love which leads you to see a Kikuyu and a Luo as equal,
kuona Mkikuyu na Mluo kama wako sawa sawa,
that love which is without borders,
hiyo upendo ambao hauna mipaka,
that the love which is the same for all nationalities,
upendo ambao ni ule ule, ni mmoja katika uraia wengi,
whether it is somebody who is a white person or a black person,
haijalishi mtu ni mzungu au mweusi, wakati una huo upendo.
when you have that love, where do you get it from?
Sasa hiyo upendo unaipata wapi?
You get it from God.
Unaipata toka kwa Mungu.
And when it is a love from God,
Amen. Na wakati ni upendo ambao unatoka kwa
Then you can also have love which is without borders.
Amen. Ni hapo ndio unaweza kuwa na upendo usiokuwa na mipaka.
You don't love only the people of your village.
Hapo hautapenda tu watu wa kijiji chenu,
You don't only love brothers who are from your nation.
hautapenda wandugu ambao tu ni wa nchi yenu,
Because that is not God's love.
kwa sababu hii haiko upendo wa Mungu.
God's love is a love which is across the world.
Amen. Upendo wa Mungu ni upendo ambao unaenea ulimwengu wote,
And when that love is distilled in us,
na wakati hiyo upendo inachamshwa ndani yetu,
it is not an imitation.
hapo tena haitakuwa kuiga. Amen.
It is authentic
Itakuwa ni upendo wa asili,
because it comes from God.
kwa sababu inatoka kwa Mungu. Amen.
We love because God loved us.
Tunapenda kwa sababu Mungu alitupenda.
Hallelujah.
Amen.
The love which was in Moses,
Hiyo upendo ambao ulikuwa ndani ya Musa,
which led Moses to kneel down
ambayo iliongoza Musa kupiga magoti
and say, God, forgive these people.
na kusema, Mungu samehe hao watu,
Give them a second chance.
uwape neema mara tena, usiharibu kusanyiko lote.
Don't destroy the whole congregation. I'm pleading to you
Ninawatetea, ninakusihi.
that redeeming love which was in Moses, it was the love which was in Christ.
Hiyo upendo wa ukombozi ambao ulikuwa ndani ya Musa ilikuwa ni upendo ambao ulikuwa ndani ya Kristo.
So Moses was the symbol of Christ.
Amen. Ni kusema Musa alikuwa mfano wa Kristo.
Hallelujah.
Amen.
The mind of Christ was in Moses.
Hiyo wazo la Kristo ulikuwa ndani ya Musa.
The feeling of Christ were in Moses.
Hiyo nia ya Kristo ilikuwa ndani ya Musa.
Hallelujah.
Amen.
Because Jesus Christ, the Bible says, he paid the price.
Kwa sababu Yesu, Biblia inasema alilipa bei. Amen.
Hallelujah. Christ, he stood between God
Kristo alisimama katikati ya Mungu na ulimwengu.
and humanity. Christ, he took a body, and this body was to sacrifice.
Kristo alichukua mwili, na hiyo mwili ilipaswa itolewe.
This body was to shed blood, to pay the price
Hiyo mwili ilipaswa imwage damu ili kulipa bei
for the sins of the humanity.
kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu.
And God would look at the humanity
Na Mungu angeweza kutazama wanadamu
and see a humanity that is really good to be destroyed.
na anaona kabisa hao wanadamu kweli wataangamia, ni wenye dhambi, na mimi ni mtakatifu,
They are sinners, and I am holy. And there is no relationship between the holy and the sinner.
na hakuna ushirika kati ya utakatifu na dhambi.
But Christ came as a mediator.
Lakini Kristo alikuja kama vile mpatanishi. Amen.
Amen. He came as a mediator
Alikuja kama vile mpatanishi ili aseme Mungu, usiharibu hawa watu, acha nilipe bei.
to say to God, oh God, don't destroy these people. Let me pay the price.
Amen.
And God wanted the price.
Na Mungu alikuwa anadai bei,
And the price was the blood.
na bei ilikuwa ni damu,
And Christ paid the price.
na Kristo alilipa bei.
That's why the Bible says that God so loved the world
Ndio kwa maana Biblia inasema ya kwamba Mungu aliupenda sana ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
na hata akamtoa mwana wake wa pekee,
so that whoever believes in him,
ili kila yeyote atakayemwamini,
whoever means that the Americans and the Europeans and the Africans,
yeyote inamaanisha watu wa Marekani, wa Ulaya na wa Afrika, yeyote atakayeamini, amen, yeyote atakayeamini,
whoever believes, amen, whoever believes, no distinction,
hakuna upendeleo. Amen.
hallelujah, whoever believes will not perish.
Amen. Yeyote atakayeamini hatapotea.
Redeeming love will not perish.
Upendo wa ukombozi hatapotea ukombozi, lakini afikie kupata uzima wa milele.
Redemption, but has eternal life. So God's love is a redeeming love.
Ni kusema upendo wa Mungu ni upendo wa ukombozi,
God's love is life-giving love.
na upendo wa Mungu ni upendo ambao unapana uzima. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
So this is what was in Moses.
Ni ile ambayo ilikuwa ndani ya Musa.
In the New Testament,
Katika Agano Jipya,
before we separated last time, I was reading 1 Timothy chapter 3.
mbele tuachane siku iliyopita, nilikuwa nikisoma Timotheo wa kwanza sura ya 3.
And I wanted to show something
Na nilitaka nionyeshe kitu fulani.
in 1 Timothy 3.
Timotheo wa kwanza sura ya 3,
This love, this redeeming love,
upendo wa ukombozi.
maybe I know that you have read this passage many times,
Huenda najua mmekwisha kusoma hii shairi hii sehemu mara nyingi
and you have heard a lot of sermons about this passage.
na umekwisha kusikia mahubiri mengi kuhusu hii,
But I want to go into some details,
lakini nataka niingie katika mambo madogo madogo,
hoping that it will give you a better it will increase your understanding of this passage.
nikitumaini ya kwamba hiyo itaongeza kuelewa yenu ya hii andiko.
Verse 1.
Mstari wa kwanza.
This is a faithful saying. If a man desires the position of a bishop, he desires a good work.
Hili ni neno la kuaminiwa kwamba mtu akitamani kazi ya kuwa askofu atamani kazi nzuri.
Amen.
Amen.
This first verse is telling us,
Hii andiko la kwanza inatuambia,
he's talking about a bishop.
inazungumza kuhusu mchungaji ama mwangalizi.
Yes.
Amen.
A bishop is what is an overseer.
Mwangalizi yeye ni zamu ama ni mwangalizi?
Ni mwangalizi. Mwangalizi, overseer.
Mwangalizi
Yes, somebody who is overseeing.
mtu ambaye anachunga watu ama anaangalia watu.
Anaangalia. Huh? Anachunguza mambo.
Ndio, someone who is examining things.
Yes. A bishop
Askofu au mwangalizi yeye ni mchungaji.
is a shepherd. A shepherd.
Ni mchungaji.
When we talk about shepherd,
Wakati unasema kuhusu mchungaji,
there is no shepherd without flock.
hakuna mchungaji bila fimbo.
No, flock.
Ha? Bila malisho ama wanyama, ndio.
Bila kundi.
Bila kundi.
Huh? Yes.
Bila kundi.
If we say shepherd,
Kama tunazungumza kuhusu mchungaji,
there is no shepherd without flock.
hakuna mchungaji bila kundi fulani.
Amen.
Amen.
If you say you are a bishop,
Kama unasema wewe ni mchungaji, ni kusema kama unasema wewe ni mwangalizi, ni kusema wewe ni mchungaji.
it means you are a shepherd. And if you are a shepherd,
Na kama wewe ni mchungaji,
it means you have a flock.
inamaanisha una kundi ambao unaongoza.
Amen.
Amen.
We get that. And the flock, when we talk about a church, the flock is the assembly of the believers.
Mnaelewa hiyo? Na kundi, wakati tunazungumzia kuhusu kanisa, na hiyo kundi ni kusanyiko la waamini.
And these people,
Na hawa watu
they are thirsty,
wao wana kiu, wana njaa, wana mashida.
they are hungry, they have problems. Amen.
Amen.
And you are there as a shepherd because they are thirsty, because they are hungry, because they have problems.
Na wewe uko hapo kama vile mchungaji, kwa sababu wana kiu, kwa sababu wana njaa, kwa sababu wana mashida,
It means that you must do something for the well-being of these people.
inamaanisha unapaswa fanya kitu fulani kwa ajili ya uheri wa hao watu.
And Paul is saying, if a man desires the role of a bishop,
Sasa Paulo anasema kama mtu anatamani kazi ya mwangalizi, ndiyo kazi,
yes, kazi, yes, he desires a good work.
anatamani kazi nzuri,
It means it is a work.
ni kusema ni kazi, na kama ni kazi
If it is a work, it means you must work.
ni kusema unapaswa kufanya,
It means you have a role to play.
ni kusema una kazi ya kufanya,
It means you have responsibilities to accomplish.
ni kusema una jukumu za kutimiza.
A shepherd is a worker.
Mchungaji ni mtu mfanyakazi,
And the Bible says it is a position.
na Biblia inasema hiyo ni cheo.
Yes. If you desire the position of a bishop,
Kama unatamani hiyo cheo ya kuwa mwangalizi, hiyo ni cheo ya uongozi.
it is a position of leadership. Amen.
Amen.
One thing you need to understand, there is a role of leadership.
Kitu kimoja ambacho unapaswa kuelewa ya kwamba hapo kuna Ya uongozi.
Hallelujah.
Amen.
He desires a good work.
Anatamani kazi nzuri,
But it's not only leadership.
lakini si tu uongozi.
When you go down, you will see that there are two things.
Wakati unashuka ukisoma, utaona kuna mambo mawili.
There is leadership, because it's a position.
Kuna uongozi kwa sababu ni cheo, ni kazi
It is a work of an overseer, of a shepherd.
ya uangalizi, ya uchungaji,
It also means the second thing
na inamaanisha pia kitu cha pili kwamba wewe ni mtumishi.
is you are a servant. Amen.
Amen.
You are a leader and you are a servant.
Wewe ni kiongozi na pia mtumishi. Amen.
You get that?
Unaelewa hiyo?
Now,
Sasa
if you do not understand well, you will take one and not the other.
kama hauelewe vizuri, utachukua hiyo shurti ya kwanza unaacha ingine, ama kazi ya kwanza unaacha ingine.
I am a leader.
Unasema mimi ni kiongozi, mimi ndio boss, unapaswa kunisikiliza, na kama hamnisikilizi utakufa.
I am the boss here. You must listen to me. If you don't listen to me, you are going to die. I can call fire from heaven, and the high fire will destroy you,
Unaweza kuita moto kutoka mbinguni, na hiyo moto itawaramba nyinyi, kwa sababu mimi ni kiongozi hapa.
because I am the leader here. You are also a servant.
Uko pia mtumishi. Amen.
Amen. The Lord Jesus
Bwana Yesu
wanted to address this issue among his disciples
alitaka kusema hii mambo kwa wanafunzi wake,
because he saw the problem in his congregation.
kwa sababu aliona shida katika kusanyiko lake.
When he was talking about his departure from this world,
Wakati alikuwa anazungumza kuhusu kunyakuliwa kwake kutoka kwa hii dunia,
the disciples,
wanafunzi
some of them were interested
wamoja walihusika sana,
to know who now is going to be the boss,
walitamani kujua sasa hizi Bwana unaenda, nani atakuwa bosi wetu?
who is going to be the greatest among us here,
Nani sasa atakuwa mkubwa miongoni mwetu?
who is going to lead the others.
Nani sasa atakuwa kituongozi?
Now you are going.
Tunaona Bwana unaenda,
We are 12.
sisi tuko 12.
Somebody must take the responsibility.
Mmoja katikati yetu anapaswa kuchukua hiyo jukumu.
Huh? Somebody must be sitting there where you are sitting.
Mtu mmoja anapaswa sasa aanze keti mahali ambapo ulikuwa na keti.
Hallelujah.
Amen.
Let us go to the book of Luke,
Tuende katika kitabu cha Luka,
Luke 22.
Luka 22.
And let's see how the Lord settled this problem.
Na acha tuone namna gani Mungu ama Bwana alitatua hii shida.
Luke 22.
Luka 22.
If you want to see some details about the gospel, you go to the book of Luke.
Sasa kama unataka upate mambo madogo madogo kuhusu Injili, uende katika kitabu cha Luka ama Injili ya Luka, na utaona hizo mambo.
And you will see some details. Luke 22, verse 24.
Luka 22 mstari wa 20.
Now there was also a dispute among them as to which of them should be considered the greatest.
Pia yakazuka mabishano katikati ya wanafunzi kwamba ni nani aliyeonekana kuwa mkuu kuliko wote miongoni mwao.
Aha. That became a preoccupation.
Hiyo ingekuwa shida kuhusika.
Baseme, Ruben, Dominic,
Baseme, je, Baseme itakuwa ni Rubeni? Je, itakuwa ndugu Dominic?
Robert,
Je, itakuwa ndugu Robert?
and so on and so on.
Na kadhalika.
Verse 25.
Mstari wa 25.
And he said to them, the kings of the Gentiles exercise lordship over them, and those who exercise authority over them are called benefactors.
Na akawaambia,
But not so among you. On the contrary, he who is greatest among you, let him be as the younger, and he who governs as he who serves.
Amen.
For who is greater? For who is greater, he who sits at the table, or he who serves? Is it not he who sits at the table?
Yet I am among you as the one who serves. But you are those who have continued with me in my trials.
Yesu akawaambia, wafalme na watu wa mataifa huwatawala watu kwa nguvu, nao wenye mamlaka juu yao hujiita wafadhili. Lakini ninyi msifanane nao, bali inampasa kuwa kama yeye aliye mdogo wa wote, tafadhali, bali yeye aliye mkuu kuliko wote miongoni mwenu inampasa kuwa kama yeye aliye mdogo wa wote. Naye atawalaye na awe kama yeye anahudumia wengine.
Amen.
Kwani ni nani aliye mkuu? Ni yule aketie mezani au ni yule ahudumaye? Si ni yule akaeni mezani? Lakini mimi niko miongoni mwenu kama yule ahudumaye. Amen.
Amen. So here is a very good lesson that the Lord Jesus is giving to us.
Hapa kuna funzo moja ambayo Bwana Yesu anatupatia.
You are those who are sitting at the table.
Ninyi ndio ni wale watu ambao wanaketi mezani.
And the person who is standing here is the person who is serving.
Na huyu mtu ambaye anasimama hapa ni huyu mtu ambaye anawahudumia.
And he says, who is the greatest between those who are sitting at the table or the one who is serving?
Kisha Bwana anasema, ni nani aliye mkuu miongoni mwa yule ambaye anasimama hapo mbele na wale ambao wanaketi mezani?
Amen. He says, it's those who are sitting at the table.
Na anasema ni wale ambao wanaketi mezani.
Now he says, he who is the greatest, let he be like the one who is serving.
Sasa anasema yeye ambaye anaona yeye ndio mkubwa, basi awe mtumishi wa wengine.
And he gave an example.
Na alipana hata mfano akasema, mimi
And he says, me, who am your Lord.
ambaye ni Bwana wenu,
Amen. I'm washing your feet.
mimi naosha miguu yenu,
Hallelujah. I'm washing your feet.
naosha miguu yenu, nawatumikia.
I'm serving you. So a good leader
Ni kusema kiongozi mzuri
is a good servant.
ni mtumishi mzuri.
Amen. There is leadership
Kuna uongozi
and there is servantship.
na kuna utumishi.
Yes. Yes. There is leadership and servantship.
Kuna uongozi na utumishi.
A good leader is a good servant.
Kiongozi mzuri ni mtumishi mzuri.
You will get that.
Je, mnaelewa hiyo?
Now, when we go to the book of 1 Timothy chapter 3,
Wakati tunaenda katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 3, acha turudie hapo.
let's go back there. He says,
Anasema
verse 2, a bishop then must be blameless, the husband of one wife, temperate, sober-minded, of good behavior, hospitable, able to teach, not given to wine, not violent, not greedy for money, but gentle, not quarrelsome, not covetous, one who rules his own house well, having his children in submission with all reverence.
mstari wa pili.
For if a man does not know how to rule his own house, how will he take care of the church of God? Not a novice, lest being puffed up with pride, he fall into the same condemnation as the devil.
Mstari wa pili. Basi imempasa mwangalizi awe mtu asiye na lawama, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi, anayejitawala, anayeheshimika, mkarimu, ajuaye kufundisha, asiwe mlevi wala mkali, bali awe mpole, asiwe mgomvi wala mpenda fedha. Lazima aweze kusimamia nyumba yake mwenyewe vizuri na kuhakikisha kwamba watoto wake wanamtii na kuwa na heshima kwa kila njia. Kwa maana kama mtu hajui jinsi ya kusimamia nyumba yake mwenyewe, atawezaje kuangalia kanisa la Mungu? Asiwe mtu aliyeokoka karibuni, asije akajivuna na kuangukia kwenye hukumu ile ile ya Ibilisi. Amina.
Amen.
Amen.
So now you see that this position of leadership,
Hapo mnaona ya kwamba hii cheo ya uongozi
it's not enough for someone to desire in his heart to take that position.
ni kusema haitoshi tu kwa mtu kutamani hiyo cheo.
He says, now this person who desires this,
Anasema sasa huyu mtu sasa ambaye anatamani hiyo cheo
it is something that is, the desire is in his heart.
ni kitu, yani ni tamaa ambayo iko ndani ya moyo wake.
And this desire is a very good desire
Na hii tamaa ni tamaa nzuri
because it is a good position.
kwa sababu ni cheo nzuri,
It is the position of a bishop.
ni cheo ya uangalizi,
It's a position of a shepherd.
ni cheo ya uchungaji.
Now, this person must be blameless.
Sasa huyu mtu anapaswa kuwa asiwe na lawama.
Amen.
Amen.
Why is this important?
Kwa nini hii ni ya muhimu?
Because if this person is blameless,
Kwa sababu kama huyu mtu ana lawama, hana lawama, ndio.
yes, is blameless.
Wakati huyu mtu hana lawama,
When you look at that person, he is blameless.
wakati unatazama unaona kabisa hana lawama,
It is not this person who,
si huyu mtu
when someone is preaching in the church,
ndio mwenyewe. Wakati mtu fulani anahubiri katika kanisa,
an evangelist comes in the church.
mwinjilisti ambaye anakuja katika kanisa, mwinjilisti, mnajua mwinjilisti
An evangelist. You know evangelists, they hit the sin.
au wanakuja kupiga dhambi na kisha wanaanza kusema
And they start saying, a servant of God,
mtumishi wa Mungu
he must not be a lover of money.
hapaswi kuwa mtu wa kupenda fedha.
A servant of God, he must not be somebody who likes women.
Mtumishi wa Mungu hapaswi kuwa mtu ambaye anapenda wanawake.
If the bishop
Kama muangalia yeye hana lawama,
is not blameless, he will think that the preacher is talking about him.
kama mtu yani muangalizi hana lawama, atafikiria kwamba huyu mhubiri ananizungumzia.
Yes. Yes. Why is he talking about me?
Kwa sababu gani ananizungumzia?
It's not about you.
Haihusu, haikuhusu. Amen.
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 A good Christian must not be a lover of money.
Mkristo mzuri hapaswi kuwa mpenda fedha.
A good Christian must not be a lover of women.
Mkristo wa kweli hapaswi kupenda wanawake.
A good Christian
Mkristo mzuri
must be a good example in the society.
anapaswa kuwa mfano mzuri katika ujamii, na kiongozi mzuri anapaswa kuwa mfano.
And a good leader must be an example. Hallelujah.
Amen.
When the word of God comes like that,
Wakati neno la Mungu linakuja katika hiyo namna,
it is not talking about you.
hapo haikuzungumzie
You individually.
wewe kibinafsi.
That is the word of God.
Hayo ni neno la Mungu
And it is for everybody.
na inahusu kila mtu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
When we were younger,
Wakati tulikuwa vijana wachanga hivyo, wakati mwingine
sometimes you would go and maybe discuss with colleagues and friends that you are showing them the word of God.
mtu angeweza kuenda na kuzungumza na marafiki na wanafunzi wenzako, unawaonesha neno la Mungu.
Maybe you convince one of them to come to church.
Wenda hata ungeweza kualika mmoja wao akuje kanisani, na wakati anakuja kanisani na mhubiri hapo, mhubiri anahubiri na anazungumzia kitu.
And when he comes to church, a preacher is there. A preacher is preaching. And he talks about something. Maybe he talks about alcohol.
Wala anazungumzia kuhusu pombe,
Maybe he talks about pride,
anazungumzia hiyo kujisifu ama kiburi na kadhalika.
kiburi, and so on. Now, when you get out of the church,
Sasa wakati mnatoka kanisani,
your brother, your friend tells you,
rafiki yako anakuambia
so you spoke to the pastor about me, eh?
sema, oh, uliambia mchungaji wenu kunihusu.
When he was talking about this,
Sasa kwa nini alikuwa anazungumzia hiyo?
was he not talking about me?
Je, hakuwa ananizungumzia kweli?
No, he was not.
Hapana, hakuwa wewe.
I did not discuss about the part with,
Na kwanza sikuzungumza na mchungaji.
but the Holy Spirit knows our problems.
Amen. Lakini Roho Mtakatifu anajua shida yetu.
Amen.
Amen.
A bishop a shepherd must be blameless.
Mwangalizi, mchungaji hapaswi kuwa na lawama.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Not lover of money.
Na hapaswi kuwa mtu wa kupenda fedha.
He must be married to one wife.
Anapaswa kuwa mume wa mke mmoja.
Can you imagine?
Je, unaweza kufikiria mchungaji ambaye ana wake watano?
A pastor who has 5 wives. Amen.
Amen.
A pastor has 5 wives.
Mchungaji iko na wake watano.
Is that a good example?
Je, yeye ni mfano mzuri kweli?
Amen. Now, what I want to say here, in talking about this verse, I want to go to 1 Timothy, 1 Peter.
Sasa kile ambacho nataka niseme kwa kuzungumzia hii andiko, nataka niende katika Petro wa kwanza.
Sorry, no, James.
Yakobo.
Yeah, James.
Yakobo.
I want to show that in the bishop,
Nataka nionyeshe katika hii kazi ya uchungaji,
where there is leadership and servantship,
mahali ambapo kuna uongozi na utumishi vile,
there is also something very important,
kuna kitu cha muhimu pia
which is the work of mediation.
ambao ni kazi ya upatanisho.
Yes. James 5. James 5.
Yakobo sura ya 5.
The Bible says this.
Biblia inasema hivi.
James 5,
Yakobo sura ya 5
verse 14.
na mstari wa 14.
Is anyone among you sick? Let him call for the elders of the church, and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. And the prayer of faith will save the sick, and the Lord will raise him up. And if he has committed sins, he will be forgiven. Amen.
Amen. Je, kuna yeyote miongoni mwenu aliye mgonjwa? Basi inampasa awaite wazee wa kanisa wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Kule kuomba kwa imani kutamwokoa huyo mgonjwa, naye Bwana atamuinua, na kama ametenda dhambi atasamehewa.
Amen.
Amen.
You see the work of an elder.
Hapo unaona kazi ya mzee wa kanisa.
Amen.
Amen.
James is saying, if there is somebody who is sick in the church,
Yakobo anasema, na kama mtu yeyote miongoni mwenu ni mgonjwa,
let him come to the elders.
basi na akuje mbele ya wazee wa kanisa,
And the elders will pray for that person.
na wazee wa kanisa wataombea huyo mtu,
And that person will recover.
na huyo mtu atapona.
Amen.
Amen.
So an elder in the local church,
Ni kusema mzee katika kanisa la mahali,
one of his responsibilities as a servant of God,
moja ya jukumu zake yeye kama vile mtumishi wa Mungu,
because it is a good work,
kwa sababu ni kazi nzuri,
but it is also, it requires work, work, work.
lakini hiyo cheo inaomba kutumika na kutumika sana.
And one of the things that the elder must do
Na moja ya kazi ambayo mzee anapaswa kufanya ni kuombea wagonjwa.
is to pray for the sick.
Amen.
An elder, a shepherd, one of his works is to put his mat on the floor
Mzee wa kanisa, mchungaji, moja ya kazi zake ni kuweka mkeka wake kwa chini
and to think about those who are sick.
na kufikiria wale ambao ni wagonjwa.
He must be preoccupied by the good health of those people who are sick in the church.
Anapaswa kuhusika na afya njema ya watu ambao ni wagonjwa katika kanisa.
He is not only a leader,
Yeye si kiongozi,
he is also a servant.
naye pia ni mtumishi,
And he must be a mediator between God and those people who are sick.
na anapaswa kuwa mpatanishi kati ya Mungu na wale ambao ni wagonjwa.
This is the person who has the burden of responsibility
Huyu ni mtu ambaye yuko na mzigo na jukumu ya kusema, Bwana, tazama Huyu dada, tazama huyu dada, yeye ni mtumishi wako.
to say, oh Lord, look at this sister. Look at this sister. She is your servant. Look at this sister.
Tazama huyu dada,
She is responsible. She has a big family.
yeye ana jukumu kubwa, ana jamaa kubwa,
She has 6 children.
ana watoto 6, na watoto wangali bado wachanga,
And these children are very small. And she's supporting the growth of these children.
na yeye ndio anategemeza kukomaa hao watoto, na ana mume,
And she has a husband. And this husband has a responsibility.
na huyu mume naye ana jukumu,
But look at her health. She's very weak now.
lakini umtazame, amekuwa mdhaifu.
God, I pray to you.
Mungu nakuomba, saidia huyu dada, umsaidie asimame tena.
Help this sister. Help her to stand up.
Amen.
This is the work of an elder.
Hiyo ni kazi ya mzee wa kanisa,
Because the elder is not somebody only who says, I am the boss.
kwa sababu mzee wa kanisa si mtu tu ambaye anapaswa tu kusema mimi ndiye bosi hapa,
It is somebody who prays for the sick.
lakini ni mtu ambaye anaombea wagonjwa.
So if you have a big stomach
Sema kama una tumbo kubwa
and you are a bishop,
na wewe ni mwangalizi, hiyo ni shida.
it's a big problem. It's a big problem.
Ni shida kubwa, kwa sababu unapaswa kuomba, unapaswa kuomba, unapaswa kuwa kwenye magoti, yani chini unaomba.
Because you must pray. You must pray. You must be on the floor. Hallelujah.
Amen.
I'm not saying that if you are big, it's a big problem. No.
Siseme kama wewe ni mnene ni shida, lakini ni kusema kama kazi yako ni kuomba, ni ile ndio Biblia inasema.
But just to say that your work is to pray. This is what the Bible says. Hallelujah.
Amen.
Maybe that person
Wenda huyu mtu inaweza uwezekano
is sick because the person has committed a sin.
inawezekana huyu mtu anafikia kuumwa kwa sababu alifanya dhambi.
You must also pray for forgiveness for that person.
Unapaswa pia kuomba ili huyu mtu apokee msamaha.
Hallelujah. So there are people who are sick and there are people who are sinners.
Amen. Sasa kuna watu ambao ni wagonjwa na kuna watu wengine ambao ni wenye dhambi.
If you are a bishop in a church,
Kama wewe ni mwangalizi katika kanisa,
you have the privilege to know our problems.
umepewa hiyo neema, hiyo fursa ya kujua shida zetu.
You will know that
Utajua ya kwamba
when I see a bottle of alcohol,
wakati naona bottle, yani chupa ya pombe,
I cannot refrain myself.
sipashwe kujifurahisha.
No, siwezi kujizuiza.
Siwezi kujizuia.
Yes, if I see alcohol, yes, I will want to take it.
Siwezi kujizuia. Nitakunywa.
And I have come to you as because you are my elder.
Sasa nimekuja kwako kwa sababu wewe ni mzee wangu.
You are my shepherd.
Wewe ni mchungaji wangu.
And I've told you I have this problem.
Na nimekuambia kwamba sasa shida yangu, kazi yako wewe mzee,
Now your problem, so your role is not to go and start calling Reuben
si sasa kuenda na kuita ndugu Reuben.
and say, did you know that your brother has this problem?
Si unajua kama huyu ndugu anakuwa na hiyo shida.
You have to do something for your brother.
Unapaswa fanya kitu fulani kwa ajili ya ndugu yako?
No.
Hapana.
The role of the bishop is to say, Lord, your child, this son of yours, this daughter of yours has this problem, and I'm coming to you now.
Kazi ya mwangalizi ni kusema, mtoto wako, huyu mwana wako, huyu binti wako ana hiyo shida, anakuja mbele zako sasa.
Do not destroy this person.
Usiharibishe huyu mtu, usimharibu, saidia huyu mtu.
Help this person.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Give that person the power to raise from the alcoholics.
Umpe huyu mtu nguvu ili ashinde hiyo ulevi.
And James is saying, if you do that, because the Spirit of Christ is in you,
Na Yakobo anasema ukifanya hivi, kwa sababu roho ya Kristo iko ndani yako,
and that Spirit of Christ is the love of Christ,
na hiyo roho ya Kristo ndio upendo wa Kristo,
and the love of Christ is a redeeming love.
na upendo wa Kristo ni upendo wa ukombozi.
James says, God will listen to you.
Yakobo anasema Mungu atakusikiliza. Amen.
Hallelujah. So we want those leaders.
Nisema sisi tunahitaji viongozi kama wale.
We have forgotten these things.
Tumekwisha kusahau hiyo mambo.
We want these people who pray for the others.
Tunahitaji watu ambao wanaweza kuombea wengine.
Hallelujah.
Amen.
But James did not stop there.
Lakini Yakobo hakuishia hapo.
James did not stop there.
Yakobo hakuishia hapo.
Don't say it's only the problem with the pastor.
Haikusema tu ni shida tu ya wachungaji.
If you go to verse 16, verse 16, the Bible says this: confess your trespasses to one another and pray for one another that you may be healed.
Nenda kwa mstari wa 16. Mstari wa 16. Biblia inasema hivi.
The effective, fervent prayer of a righteous man avails much.
Amen. Kwa hiyo kirini dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Amen.
Hallelujah.
Amen.
I remember,
Nakumbuka.
and maybe you also remember, for those who believed a long time ago, you may remember that at one point, a brother would come to you and say, brother, forgive me.
Na nawaza na nyinyi mnakumbuka. Kwa wale ambao wameamini kunapita miaka, mnaweza kukumbuka ya kwamba wakati mmoja ndugu angeweza kuja kwako na anasema, ndugu, unisamehe,
I spoke evil about you.
nilisema mabaya dhidi yako, unisamehe.
Forgive me. Hallelujah.
Amen.
You would see a brother coming to you and say, brother, you know, that day I told you this,
Ungeweza kuona ndugu anakuja mbele yako na anakuambia, ndugu, unajua hiyo siku nilikwambia hivi, lakini nilikuwa nikisema uongo.
but I was lying.
Amen.
The truth was this.
Lakini kweli ni unisamehe.
Forgive me
Amen.
and pray for me.
Na uniombee.
Hallelujah.
Amen.
Those things have disappeared.
Hiyo mambo yameshatoweka,
But the Lord Jesus Christ is coming very shortly.
lakini Bwana Yesu Kristo iko nakuja karibu,
May the Holy Spirit help every one of us
na Roho Mtakatifu asaidie kila mmoja wetu.
so that we can wake up.
Amen. Ili tufikie kuamka kutoka katika usingizi
Confess your trespasses in front of one another.
na tufikie kukiri makosa yetu mmoja kwa mwingine.
You know, brother, I took your money
Unajua ndugu, nilichukua pesa yako na nilikwambia nitakulipa, lakini nilikuwa niko nakudanganya.
and I told you I will pay you, but I was lying. I wanted you to give the money,
Mimi nilitaka tu unipe pesa yako, lakini nilikuwa sitamani kukurudishia.
but I did not want to refund the money. But today, I heard the preaching and the Lord spoke to my heart.
Lakini leo nimesikiliza mahubiri na Bwana alisema na moyo wangu,
The Holy Spirit had condemned my heart.
na Roho Mtakatifu amehukumu moyo wangu.
I took your money, I lied to you that I will refund, but I did not have that intention.
Nilichukua pesa yako na nilikudanganya ya kwamba nitakurudishia, lakini sikukuwa na hiyo nia ya kurudishia.
But now today, I have understood that I am a sinner.
Sasa leo nimeelewa ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, unisamehe, unisamehe.
Forgive me. Forgive me. I don't have the possibility to pay you back today,
Sina hiyo uwezo wa kukulipa leo, lakini nimechukua kusudio langu, nitakulipa.
but I have made my decision. I will pay you back. Pray for me.
Uniombee.
Hallelujah.
Amen.
Confess your trespasses with one another
Mkiri dhambi zenu mmoja kwa mwingine na muombeane mmoja kwa mwingine.
and pray for one another. This is the redeeming love in us.
Hiyo ndio amen, hiyo ndio upendo wa ukombozi ndani yetu.
When that redeeming love comes into us,
Wakati huo upendo wa ukombozi unakuja ndani yetu, hapo tutaombeana sisi kwa sisi.
we pray for one another. Amen.
Amen.
You may remember that there was a time when a brother or a sister could come to you and say, brother, I kneel by you.
Unaweza kukumbuka ya kwamba kulikuwa wakati ambapo ndugu au dada angeweza kuja kwako na kusema, anasema, tafadhali, tafadhali ndugu, napiga magoti mbele yako, uniombee na uniwekee mikono.
Please pray for me. Lay your hands upon me.
Amen.
Where have those things gone?
Sasa hiyo mambo imeenda wapi?
Hallelujah. Redeeming love.
Upendo wa ukombozi.
Hallelujah.
Amen.
I know I have gone beyond time,
Najua nimeenda mbali,
but I want to finish something.
lakini nataka nimalize kitu fulani,
And I ask forgiveness and allow me to go up to 15.
na naomba mnisamehe, mniruhusu nifike hata saa 6:15 na nitamaliza hii sehemu.
And I will finish this part. The bishop
Mwangalizi ana mamlaka.
has authority. Yes, because he is a leader.
Amen. Kwa sababu yeye ni kiongozi, lakini mwangalizi
But the bishop does not domineer on the congregation.
yeye hatawale kusanyiko.
Amen.
Amen.
1 Peter chapter 5.
Petro wa kwanza sura ya 5.
1 Peter chapter 5.
Petro wa kwanza sura ya 5.
Peter was another elder.
Petro naye alikuwa mwingine mzee, ndio.
Yes. And here he's talking as an example.
Na hapa anazungumza akiwa kama vile mfano.
1 Peter 5, verse 1.
Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa kwanza.
The elders who are among you, I exhort.
Kwa wazee waliomo miongoni mwenu na waonya.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
I exhort.
Na waonya.
I who am a fellow elder and a witness of the sufferings of Christ.
Mimi nikiwa mzee mwenzenu, shahidi wa mateso ya Kristo na mashiriki katika utukufu utakaofunuliwa.
Amen. Nikiwa mzee mwenzenu.
Me as elder like you.
And also a partaker of the glory that will be revealed.
Na nikiwa mshiriki katika utukufu utakaofunuliwa.
Verse 2.
Mstari wa pili.
Shepherd the flock of God which is among you.
Na mulichunge kundi la Bwana mulilokabidhiwa.
Amen.
Amen.
Shepherd the flock of God
Mulichunge kanisa la Mungu ama kundi la Mungu ambayo mumekabidhiwa,
which is among you, serving as overseers,
mkitumika kama waangalizi,
not by compulsion but willingly.
si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari. Amen.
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 There is nobody who obliges you.
Hakuna mtu yeyote ambaye alikushurutisha.
You chose that position,
Ni wewe mwenyewe ndio ulichagua hiyo cheo, na ni cheo nzuri, ulitamani hiyo kazi nzuri.
and it is a good position. You desire a good position. So do not do it as if you were obliged,
Sasa usiifanye kama mtu ambaye alilazimishwa,
but do it willingly.
lakini uifanye kwa hiari.
Not for dishonest gain, but eagerly.
Amen. Amen. Kama Mungu anavyowataka muwe.
No, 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 no. Not for dishonest gain, but earnestly.
Nini nasema? Si kwa tamaa ya fedha, ndio.
Aha. Yes.
Ndio.
Not for dishonest gain.
Si kwa tamaa ya fedha.
You know, brothers and sisters,
Mnajua ndugu na dada,
churches have become like a business.
kanisa leo ama makanisa leo zimekuwa kama biashara kabisa.
And many people do the work of God
Na watu wengi wanafanya kazi ya Mungu
for a dishonest gain.
kwa ajili ya watajirike.
The Bible says, shepherd the flock of God,
Biblia inasema mulichunge kundi la Mungu,
not for dishonest gain,
hapana ili mupate fedha, lakini
but earnestly, but eagerly.
mulitunze, hapa haisemeki vizuri, lakini katika hali iliyo sawa, kwa bidii.
Verse 3. Not as being lords over those entrusted to you.
Msijifanye mabwana juu ya wale walio chini ya uangalizi wenu.
Amen.
Amen.
Msijifanye mabwana
Do not make yourself as Lord, yes.
as Lord. Huh? I am the boss.
Mimi ndiye bosi hapa.
No.
Hapana.
But being examples of the flock.
Amen. Bali kuweni vielelezo kwa hilo kundi.
Amen.
Amen.
So there you have authority,
Ni kusema una mamlaka wewe kama vile mzee,
but do not domineer over the church.
lakini upashe kutawala kanisa.
You must be humble.
Unapaswa kuwa mnyenyekevu.
Hallelujah.
Amen.
You must be an example.
Unapaswa kuwa kielelezo vile, kwa sababu watu watakuja kwako
Because people will come to you to tell them their problems,
na watakuambia shida zao, wakikuomba waombee,
asking you to pray for them because they are sick,
kwa sababu ni wagonjwa,
because they have a problem, because they are sinners.
kwa sababu wao ni wenye dhambi.
Hallelujah.
Amen.
If you come to a bishop
Sasa ukimwendea mwangalizi moja na kisha unamwambia shida yako,
and you tell him your problem, tomorrow, next week,
kesho, yani wiki inayokuja
you hear that The wife of the pastor is talking about your problem.
Kisha unasikia ya kwamba mke wa mchungaji anaanza sema hiyo shida yako, anaanza itangaza.
You will say, what is the problem?
Utasema hii ni shida gani?
I spoke to the pastor.
Mimi nilisema na mchungaji, sikusema na mke wake.
I didn't speak to the wife. Now the wife is ba, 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 ba.
Sasa mke wake amesambaza hiyo shida.
Hallelujah.
Amen.
This is not correct.
Hiyo si sahihi.
That's why if you read in 1 Timothy 3,
Na ni ile ndio tulisoma katika Timotheo wa kwanza sura 3.
when you go down, it is also spoken about the wife, the family,
Wakati unashuka inazungumzia kuhusu familia
and it spoke about the wives of the pastors.
na inazungumzia pia mke wa mchungaji.
Amen.
Amen.
1 Timothy 5.
Timotheo wa kwanza sura ya 5.
1 Timothy 5,
Timotheo wa kwanza sura ya 5
and we read verse 17.
na tunasoma mstari wa 17.
Let the elders who rule well be counted worthy of double honor, especially those who labor in the word and doctrine.
Amen. Wazee wa kanisa wanaoongoza shughuli za kanisa vizuri wanastahili heshima mara mbili, zaidi sana wale ambao kazi yao ni kuhubiri na kufundisha.
Amen. You get that?
Amen. Je, mnaelewa hiyo?
You see that the bishop,
Mnaona sasa kwamba mwangalizi,
because the Bible says in 1 Timothy 3 that he must also be good at teaching.
kwa sababu katika Timotheo wa kwanza sura 3 Biblia inasema kwamba huyu mwangalizi anapaswa kuwa anajua kufundisha.
And the Bible says, these people, they are humble people.
Na Biblia inasema hawa watu ni watu wanyenyekevu, wao ni wachungaji,
They are shepherds. They carry the burdens of the flock.
hao wanabeba mizigo ya kundi.
And those who rule the church very well,
Sasa wale ambao wanaongoza kanisa vizuri
they must be respected.
wanapaswa kuheshimiwa.
We must respect our leaders.
Tunapaswa kuheshimu viongozi wetu.
They are not domineering upon us,
Wao hawatutawali, lakini tunawaheshimu
but we respect them because they are leading well.
kwa sababu wanatuongoza vizuri,
They are carrying our burden.
au wanabeba mizigo yetu,
They pray for us when we are weak.
wanatuombea wakati sisi ni dhaifu,
They pray for us when we have sinned.
wanatuombea wakati tumefanya dhambi,
They pray for us when we are sick.
wanatuombea wakati sisi ni wagonjwa.
And because they are doing their job very well,
Kwa sababu wanafanya kazi yao vizuri, Biblia inasema au wazee miongoni mwetu ambao wanafanya kazi yao vizuri, wao wanastahili heshima mara mbili.
the Bible says, those elders among us who do well their job, they are worthy of a double honor.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Not because they impose to us,
Hapana kwa sababu wanatushurutisha tuwatii, lakini kwa sababu tunawapenda
but because we love them. Because they are doing a good job.
na kwa sababu wako wanafanya kazi nzuri.
Hallelujah.
Amen.
We finish by reading Titus.
Tunamaliza tukisoma Tito.
Titus. This is to say, in the book of Titus,
Hii ni kusema katika hii andiko ya Paulo, barua ya Paulo kwa Tito, ya kwamba hawa watu wazee, hawa viongozi ambao ni wachungaji wazuri, wao ni viongozi pia watumishi.
these people, these leaders who are good shepherds, they are leaders and they are servants. They desire to do this job.
Hao walitamani kufanya hiyo kazi na tuliwatazama,
And we look at them. We look at them, they say, these people, this person is blameless.
na wakati unamtazama tunasema huyu mtu hana lawama,
And we go and we look in the family.
na tunaenda tunatazama katika jamaa lake
And we see that they rule their family very well.
na tunaona kwamba wanaongoza jamaa yake, anaongoza jamaa yake vizuri,
The wives are not talkative.
na mke wake hasemake mingi wa kuwasema mingi, na watoto wake ni watiifu.
And the children are submissive. We see the family.
Tunaona katika jamaa, tunasema hii jamii kabisa ni mfano.
Since this family is a model. And then we go in the church.
Kisha tunaenda katika kanisa, tunaona katika kanisa namna gani hao wazee wanatumika katika kanisa,
We see in the church how they are serving the church. They are consecrated to the Work of the church.
Namna gani wanajitolea kwa kazi ya Mungu.
They are teaching the church.
Wanafundisha kanisa,
They are shepherding the church.
wanalisha, wanakuchunga kanisa,
And then even outside of the church,
na hata nje ya kanisa wanakuwa na ushuhuda mzuri.
they have a good reputation. Even somebody who does not go to your church,
Na hata mtu ambaye haingia katika kanisa lako,
when you listen to the people with whom they work,
wakati unasikiliza wale watu ambao wanatumika pamoja kwa kazi kule, watu ambao wanafanya biashara nao wazee wanaweza kusema huyo mtu ni mfanyabiashara kama mimi, lakini huyo mtu kabisa ni mtu mnyofu.
the people who do business with them, they will say, that man is a businessman like me, but that one is honest. If that man is a Christian, he's a special Christian.
Na kama huyo mtu ni Mkristo kabisa, ni Mkristo wa kipekee.
I believe in the church of that person.
Ninaamini katika kanisa ya huyu ndugu, kwa sababu na hata nje ya kanisa, amen, wana ushuhuda mzuri.
Because even outside, they have a good reputation. Amen.
Amen.
You know, somebody who will say,
Sasa mtu ambaye atasema
it's so and so who's your pastor.
ni fulani, ni fulani ndio mchungaji wenu.
That is a crook.
Huyu ni mwizi.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Titus, verse 5.
Tito sura.
For this reason I left you in Crete, that you should set in order the things that are lacking, and appoint elders in every city as I commanded you. If a man is blameless, the husband of one wife, having faithful children not accused of dissipation and insubordination. For a bishop must be blameless, as a steward of God, not self-willed, not quick-tempered, not given to wine, not violent, not greedy for money, but hospitable, a lover of what is good, sober-minded, just, holy, self-controlled.
Amen. Tito sura 1 mstari wa 5. Sababu ya ile mimi nilikuacha huko Krete ni ili uweke utaratibu mambo yale yaliyosalia na kuwaweka wazee wa kanisa katika kila mji kama nilivyokuagiza. Mzee wa kanisa asiwe na lawama, awe mume wa mke mmoja, mtu ambaye watoto wake ni waaminio na wala hawashitakiwe kwa ufisadi. Kwa kuwa mwangalizi kama wakili wa Mungu imempasa kuwa mtu asiye na lawama, asiwe mwenye majivuno au mwepesi wa hasira, wala mlevi, wala asiwe mtu mwenye tamaa ya mapato yasiyo ya halali, bali awe mkarimu, anayependa mema, mwenye kiasi, mwenye haki, mwadilifu, mnyofu, mtakatifu na mwenye kuitawala tafadhali nafsi yake. Amina.
Amen.
Amen.
I will stop here.
Tasimamia.
Let us stand up.
Tusimame
Let us speak to the Lord
na tuseme na Bwana
and ask the Lord to help us.
na kuomba Bwana atusaidie.
These things are good for us.
Hii mambo ni mazuri kwa ajili yetu.
Amen.
Amen.
We are a small congregation,
Sisi tuko kusanyiko ndogo.
but we have the same value before God as a big congregation.
Amen. Lakini tuna thamani moja kama mbele ya Mungu kama vile kusanyiko kubwa.
Amen.
Amen.
And each one individually has a value before the Lord.
Na kila mmoja kwa kipekee ana thamani mbele ya Bwana.
Let us pray.
Tuombe.